Habari za wakati huu, karibuni katika Habari Wikendi. Jina langu ni Rehema Salim. Tutakuja na habari mbalimbali, vile vile tutakuwa na utabiri wa hali ya hewa kutoka kwake Sofia Kilumanga. Kwanza tupate muhtasari wa habari.
Niliahidi hapa nikiwa waziri,
Maagizo yake tangu akiwa waziri. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ataka viongozi wa dini kubadili ukosoaji wa serikali. Na watu 19 wafariki dunia katika ajali ya ndege huko Sudani Kusini. Rais Dr. John Magufuli ameonyesha kushangazwa na kutotekelezwa kwa agizo lake la ujenzi wa barabara ya kilomita 3 mkoani Simiyu alilolitoa tangu akiwa waziri wa ujenzi. Rais Magufuli ametoa kauli hiyo wakati wa ziara yake mkoani humo akiwa wilayani Meatu. Tupate taarifa kamili.
Ni siku ya pili ya ziara ya Rais Magufuli mkoani Simiyu, na hapa anaonekana kukerwa kwa kushindwa kutekelezwa kwa agizo lake juu ya barabara.
Tukiwa kwenye mkutano wa hadhara, niliahidi kilomita 3 za barabara ya lami. Nasema kwa dhati, nimeshangaa sana kuona hizo kilomita hazijajengwa. Nimeshangaa kuona hizo kilomita bado hazijajengwa. Sasa nakuagiza waziri, na bahati nzuri waziri huko hapa, nataka kuanzia mwaka huu na ikiwezekana, leo tarehe ngapi? Leo tarehe 9, kabla ya mwezi huu haujaisha nimuone kandarasi ameanza kufanya kazi hapa. Toa pesa mahali popote. Na hiki ndicho nimeamua nianze nacho, kwa sababu niliahidi hapa nikiwa waziri, nimechaguliwa mpaka nimekuwa rais, bado ndo hamjafanya, halafu niwaangalie tu, nataka lami ianze kujengwa hapa. Nasema kwa dhati, ndugu zangu, siwezi nikasimama hapa nikaahidi halafu hakuna mtu asifanye kazi. Kwa vile niliahidi nikiwa waziri, ningekomea kwenye uwaziri tu hapo sawa. Nimerudi nikiwa rais, bado hamjatekeleza, mnataka niahidije?
Rais Magufuli amezungumzia pia suala la uzazi wa mpango, ambapo kwa maono yake anaona ni vyema watu wakazaa huku wakihakikisha wanafanya kazi ili kuzihudumia familia zao.
Mtadanganyika kwa mipango mingine ya ajabu sana. Tunachotakiwa Watanzania, tuko milioni 55, ni kuchapa kazi ili kusudi utakao wazaa uwalishe. Kama huwezi kufanya kazi, hapo ndipo uende kwenye mipango ya uzazi. Lakini kama una uwezo wa kulima shamba lako, una ng'ombe zako, amabere galiho, amaliboto galiho, amasunga galiho, upanga uzazi wantuki.
Kiongozi huyo mkuu wa nchi yupo katika ziara ya siku 9 katika mikoa mbalimbali ya kanda ya Ziwa.
Wakati huo Rais Dr. John Magufuli amemteua Stephen Masato Wasira kuwa mwenyekiti wa bodi ya chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, ambaye anachukua nafasi ya Profesa Mark James Mwandosya. Rais Magufuli amemteua Dr. Festus Bulugu pia Limbu kuwa mwenyekiti wa Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi NEEC. Dr. Limbu anachukua nafasi ya Dr. John Jingu ambaye ameteuliwa kuwa katibu mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, anayeshughulikia maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Uteuzi huo unaanza leo. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameonya baadhi ya viongozi wa dini na madhehebu nchini ambao hutumia nyumba za ibada kukosoa serikali, badala yake watumie njia mbadala, kwa kuwa mahusiano mazuri baina ya pande hizi mbili yana afya kwa ustawi wa amani, umoja, mshikamano na maendeleo ya nchi. Taarifa zaidi na Jacob Rovilo kutoka Kigoma.
Kwa moyo wangu wote nimekubali kufanya kazi ya uaskofu kwa kuongozwa.
Ni wakati wa sherehe za kuwekwa wakfu kwa askofu mkuu msaidizi pamoja na askofu wengine wa majimbo, ambapo kubwa zaidi anasema viongozi wa dini wanapaswa kutotumia nyumba za ibada kukosoa serikali hadharani, badala yake kuna njia sahihi ambazo wanapaswa kuzitumia.
Inawezekana kabisa yakawepo mambo ya serikali yasiyowapendeza viongozi wa dini. Inawezekana pia yakawepo mambo ya kidini yasiyowapendeza viongozi wa serikali. Katika haya naomba uwepo taratibu na tabia kwa viongozi wa dini na wale wa serikali kujadiliana zaidi badala ya kusemana zaidi.
Askofu mkuu wa makanisa haya ya Pentekoste Motomoto nchini Ezra Mtame amezungumzia mambo makubwa mawili. Kwanza ni swala zima la uhuru wa kuabudu nchini, lakini pia akazungumzia swala zima la mgawanyo wa rasilimali, usawa wa rasilimali nchini.
Watu wote wana uhuru wa kuabudu katika imani kwa kufuata sheria ya nchi. Tunaomba jambo hili lidumishwe mahali popote katika Tanzania. Ubaguzi wa kikabila na kikanda tunaomba usipewe nafasi na serikali ya awamu ya tano.
Na ikiwa ni mara ya kwanza kabisa kukanyaga mkoani Kigoma tangu kushika wadhifa huo. Kesho Jumatatu na Jumanne atakuwa katika ukaguzi na uwekaji wa mawe katika miradi mbalimbali mkoani Kigoma kabla ya kurejea katika majukumu mengine. Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.
Viongozi wa mila ya jamii ya Masai wanaofahamika kama Laigwanan katika kijiji cha Namalulu kata ya Naberera wilayani Simanjiro wamesema wataendelea kushiriki kwenye utatuzi wa migogoro hususan ya ardhi inayoonekana kuhatarisha usalama na kuzorotesha maendeleo ya jamii hiyo. Mwakilishi wa viongozi hao Laigwanan Meshak Torero amesema utatuzi wa migogoro hiyo unaofanywa na wazee wa kimila pamoja na viongozi utasaidia pia kupunguza mlundikano wa kesi mahakamani. Mwandishi wetu Ramadhani Mvungi anakuja na taarifa kamili.
Ni katika sherehe za kusimikwa kwa viongozi wa kimila wa jamii ya Kimasai, na hapa Malaigwanan wanajitwika jukumu la utatuzi wa migogoro pamoja na udhibiti wa mila zilizopitwa na wakati ndani ya jamii yao.
Kazi nyingine ambayo tunayo kama Malaigwanan ni kupunguza kesi zile ambazo zinakwenda mahakamani au polisi. Tunapunguza zile kesi kwa sababu tunaweza tukazungumza na wale watu na tukaleta suluhu kati ya mtu na mtu wanapogombana.
Mpaka ofisi ya DC inatambuliwa kiongozi ya mila, kwa sababu na wewe anatekeleza nzuri, napatanisha watu na gomvi fulani ambao imeshindikana na sasa kutengeneza.
Watu kama wapo wanaogombana kwa ajili ya mashamba wanaweza wakaingilia. Na kuhusu watoto wanaoolewa ovyo ovyo, yani watoto wadogo wanaolewa bila kufikia umri, wanaweza wakaingilia.
Serikali nayo kupitia kwa mkuu wa wilaya Simanjiro, Mhandisi Zefania Chaula, inasema itaendelea kushirikiana na viongozi hao huku ikitoa angalizo katika kufuata sheria na taratibu za nchi.
Mfano hawa wana shida kubwa sana kwenye migogoro ya ardhi, na lenyewe hili tunalifanyia kazi. Migogoro mingi karibu tumeimaliza.
Simanjiro ni miongoni mwa wilaya za wafugaji nchini ambayo hutegemea sana shughuli za ufugaji, huku kukishuhudiwa kwa migogoro lukuki ihusuyo ardhi. Ramadhan Mvungi, Azam News, Simanjiro.
Mwenyekiti wa Baraza la Usalama Barabarani Taifa ambaye pia ni naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Hamad Masauni ameagiza kukamatwa kwa mmiliki wa lori la kampuni ya Azania iliyosababisha ajali mkoani Mbeya mwishoni mwa wiki hii na kusababisha vifo vya watu 15 na kujeruhi wengine 13. Kakuru Msimu kutoka Mbeya anakuja na taarifa kamili.
Kauli ya Masauni inatolewa mara baada ya kufika eneo la tukio katika mlima Igawilo akiongozana na naibu waziri wa ujenzi Elias Kwandikwa. Hii ni baada ya mmiliki kushindwa kuwasilisha nyaraka muhimu zikiwemo za usajili kutoka mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA.
Kushindwa kututhibitishia juu haya mambo hili, juu kwamba gari ilikuwa inatembea ikiwa nzima au juu kwamba dereva alikuwa anaendesha alikuwa mzima. Natoa maelekezo sasa hivi, mmiliki wa hii gari leo asilale kwake, wamkamate, umweke ndani, aende akashtakiwe, na kama ameshindwa kuprove kwetu sisi hapa akaprove mahakamani.
Maeneo yote ambayo mteremko imekuwa ni mirefu na mikali, tujaribu kuangalia namna ya kuongeza ule upana wa barabara, kwa maana kuwa na ile climbing lane, ili tupunguze ile namna ambavyo magari Yanasogelea magari makubwa kwa maana ya kuwa na foleni.
Lakini pia kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Fortunus Muslim akawataka madereva kuzingatia sheria za usalama wawapo barabarani.
Inaonekana kwamba wakati anaanza mteremko aliteremka akiwa na gia ndogo. Sasa baada ya gari kuwa limechanganya, akawa analazimisha kutoka kwenye gia ndogo kwenda kwenye gia kubwa.
Septemba 7 mwaka huu ni siku ambayo haitaweza kusahaulika kwa ndugu na jamaa waliopoteza ndugu zao kwenye ajali iliyoua watu 15, ikiwa ni miezi miwili tu kupita tangu kutokea kwa ajali nyingine iliyoua watu zaidi ya 40. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Rais wa Uganda Yoweri Museveni usiku huu anatarajiwa kulihutubia taifa huku kukiwa na maswali mengi juu ya usalama wa nchi hiyo, hasa baada ya kuuawa kwa afisa wa polisi Kirumira. Kasim Kaira ametutumia maelezo yafuatayo muda mfupi kabla ya hotuba ya Rais Museveni.
Nchi nzima imetikisika usiku lokesha Jumapili kufuatia kifo baada ya kupigwa risasi aliyekuwa mkuu wa polisi ya Buyende, DPC, yani Assistant Superintendent of Police Muhammad Kirumira, ambaye alipigwa risasi usiku wa Jumamosi, manake usiku lokesha Jumapili, na baada ya kupigwa risasi na mwanamke aliyekuwa naye na watu ambao walitumia bodaboda na kuweza kuondoka. Haya ni mauaji karibu ya 19, karibu ya 20 nchini Uganda, ambapo uchunguzi umekuwa ukifanyika, lakini mpaka sasa hivi matokeo ya uchunguzi wenyewe hayajaweza kujulikana. Watu wengi sasa wana hasira wakisema kwamba serikali licha ya kusema kwamba hasa polisi kuharakia kusema kwamba wanachunguza, ilhali mauaji kama haya hayajaweza kupata majibu. Swali kubwa kwa watu wengi sasa hivi wanasema, je, mwisho utakuwa ni upi? Ikiwa viongozi wa ngazi za juu wanaweza kuuawa katika hali hiyo, je, kwa mtu wa kawaida itakuwa namna gani? Haya ni maswali yote ambayo Rais Museveni atatarajiwa kujaribu kujibu. Leo ametoa tamko kufuatia kifo cha Muhammad Kirumira akisema kwamba waliofanya uhaini huu, waliofanya uhalifu huu watafuatwa. Kasim Kaira, Azam News, nikiwa hapa Entebbe.
Kampeni imeanzishwa mkoani Kilimanjaro kuwahamasisha watalii wanaofika katika mkoa huo kushiriki katika harakati za kuhifadhi mazingira yanayozunguka Mlima Kilimanjaro. Mlima Kilimanjaro unazungukwa na vijiji 88 katika wilaya za Moshi, Rombo, Siha pamoja na Hai. Mwandishi wetu Enos Masanja anakuja na maelezo zaidi.
50 huzuru mkoani hapa kila mwaka na wengi wao hufika kwa lengo la kupanda mlima Kilimanjaro. Asasi ya kiraia ya Teso inayohamasisha uhifadhi wa mazingira na utalii imeendeleza kampeni hizo kwa kuwashirikisha watalii.
Mikakati mingine ambayo tuna plani ni kwamba ni kwenda kufanya clean up Mount Kilimanjaro, na kingine pia ni sehemu ya huku Njoro Pasua area, tunataka kuchukua ile forest na kuweza kuende kila mgeni wetu anayekuja ama anapanda miti kuacha memory. Kwa hiyo tunajaribu kuwaelimisha wageni na pia kuwaelimisha wenzetu wa Tanzania kuweza kufanya kitu kama hicho.
Nao baadhi ya watalii wameeleza kufurahishwa na hatua hiyo inayolenga kulinda rasilimali muhimu.
We have planted a tree with
Tuko hapa kupanda miti. Tunashukuru kuwa sehemu ya harakati hizi.
for protect the environment and
Sisi tunafanya kazi za kujitolea na tumetoka Ufaransa na tuko tayari kuuhifadhi mlima Kilimanjaro.
to protect environment. My name is Kelly and I come from France and I plant a tree to protect the environment.
Jina langu naitwa Keti, natoka Ufaransa. Nimependa sana jambo hili la kupanda miti kuulinda mlima Kilimanjaro.
Well, at first I wanted to volunteer, and then I just fell in love with the country.
Nimekuja kama mtu wa kujitolea kufanya kazi katika shule ya watoto, lakini mara hii sitapanda mlima Kilimanjaro.
There's a lot of outdoors stuff and a lot of exploring to do, so that's fun.
Naamini nikirejea kwa mara ya pili nitapanda.
Today, when the sun's out, but I haven't climbed it yet, so maybe next time I'll climb it.
Nami nitahamasisha wenzangu watakaokuja Tanzania washiriki pia kampeni za kupanda miti.
Yeah, most people I know come and volunteer. I could tell them to come plant trees.
Mlima Kilimanjaro ni kivutio muhimu katika sekta ya utalii hapa nchini, sekta ambayo huchangia hadi 20% ya pato la taifa. Enos Masanja, Azam News, Moshi.
Hii ni Habari Wikendi. Jina langu ni Rehema Salim. Na tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Takwimu zinaonyesha kuwa Tanzania ni mzalishaji namba 1 wa zao la pareto barani Afrika na wa pili duniani ikiongozwa na nchi ya Australia, ambapo zao hilo baada ya kuvunwa hutumika kutengenezea viuatilifu. Hayo yamebainishwa katika kijiji cha Kameyu wilayani Babati mkoani Manyara katika siku ya pareto ambayo imeenda sambamba na uhamasishaji wa kulima zao hilo la biashara linalotajwa kuwa na faida. Helen Kawiche ana taarifa zaidi.
Licha ya Tanzania kutajwa kuwa ni mzalishaji namba 1 wa zao la pareto barani Afrika Lakini bado imeelezwa kuwa uzalishaji hautoshelezi uhitaji wa soko la dunia. Wakulima wa pareto katika kijiji cha Kameyu wilayani Babati wameiambia Azam News jinsi wanavyonufaika kupitia kilimo cha pareto.
Pareto inalipa kwa sababu kila wiki unachuma na kila wiki unauza.
Hali imekuwa nzuri kwa sababu kwa kila wiki napata pesa, nikisha chuma napata pesa, nakausha napata pesa.
Jamani, tulime pareto, tulime pareto. Sasa hivi ni zao ambalo tuna uhakika litakwenda kumtoa mkulima, litakwenda kumuongezea kipato.
Pareto ya Tanzania duniani ndio inayokubalika sana, na ndio maana kampuni ya PCT tunapata stress. Yani kile kiwanda ambacho tunacho Mafinga tuko chini ya 30% ya uendeshaji wake. Yani kile kiwanda tupo chini sana, ndio maana tunapata stress ya kutafuta maua popote yalipo. Ndio maana tumekuja kaskazini, tunataka pia kufungua kiwanda kidogo Kisage hapa. Tunataka maua kwa sababu soko la kidunia la pareto haliwezi kuisha leo hata miaka 100 200 ijayo.
Inaelezwa Tanzania huzalisha tani za pareto 2000 kwa mwaka na mikoa inayolima kilimo hicho ni Mbeya, Songwe, Iringa, Mbeya, Arusha, Kilimanjaro na Manyara. Helen Kawiche, Azam News, Manyara.
Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imeokoa bilioni 3.96 ndani ya miezi 10 kwa kutoa tiba ya huduma ya radiolojia hapa nchini kwa wagonjwa 45, ambapo awali tiba hiyo ilikuwa ikipatikana nje ya nchi pekee. Tiba hiyo hutumia vifaa vya radiolojia kama X-ray, MRI, CT scan na ultrasound kutibu moja kwa moja au kuchukua sampuli kwa ajili ya uchunguzi kwa wale wenye uvimbe kwenye sehemu ya kinywa, uso na shingo, pamoja na kuzibua mirija mingine ikiwemo ya uzazi. Mwandishi wetu ana taarifa zaidi.
Akizungumzia huduma hiyo mbele ya wanahabari, mkurugenzi wa huduma za tiba shirikishi wa Muhimbili, Dr. Praxeda Ogweno, ndipo akapata fursa ya kuelezea gharama hizo.
Kwa hiyo unakuta kwamba kwa mara ya kwanza mgonjwa anahitaji shilingi milioni 2 za Kitanzania. Kwa hiyo kwa hatua zote nne unakuta kwamba huyo mgonjwa atatumia kama shilingi milioni 8. Lakini wakati huo huo mgonjwa kama huyu alipokuwa anapelekwa nje kutibiwa kwa hatua zote nne, unakuta kwamba kwa mgonjwa mmoja alikuwa na tunatumia kama milioni 96.
Mratibu wa radiolojia na Dr. Bingwa wa kinywa, meno na uso wakaelezea faida za matibabu, dalili pamoja na tofauti za vimbe hizo.
Lymphangioma ni uvimbe usiokuwa kansa. Hemangioma pia ni uvimbe usiokuwa wa kansa. Pamoja na kuokoa gharama, ni kwamba inapunguza pia hatari kwa mgonjwa, yani risk. Ukienda theater na kupasuliwa kuna hatari zake, na pia uponyaji kwa kutumia interventional radiology ni wa haraka.
Damu inaposhindwa kujirekebisha ukuaji wake na kukua kupita kiasi, basi inaelekeza kutengeneza tatizo hili lijulikanalo kama hemangioma. Kwa hiyo kila mtu yuko kwenye riski ya kupata hemangioma. Keza immediately au mapema tu mtoto anapozaliwa wanaanza kuonyesha dalili ile ya wekundu. Tatizo lile la lymphangioma ni mfumo wa lymphatic system ambao unahusika na uchujaji na ukarabati na urekebishaji wa mfumo wa kinga za mwili.
Nao baadhi waliopatiwa matibabu wakaelezea huduma hiyo huku wakiomba vifaa zaidi ili kuwafikia watu wengi zaidi.
Joani alianza akiwa na miezi 6, tuliona na kialama kidogo katika ulimi. Kwa hiyo kadri alivyokuwa akikua kilikuwa kinazidi kuongezeka. Walisema lazima apelekwe India, lakini baadaye wakasema kwamba atamfanyia hapa.
Nilienda India 2016 nikakaa miezi 2, lakini kwa sasa ni matibabu hapa hapa nini yanawezekana, kwa hiyo sikuwa tena kurudi tena.
Huduma hiyo ilianza kutolewa mwezi Novemba mwaka jana baada ya kupata utaalamu kutoka kwa wataalamu wa nje ya nchi, na wanategemea kusambaza ujuzi huo katika hospitali nyingine ili kusogeza huduma hiyo karibu na watu. Esther Benamalisa, Azam News, Dar es Salaam.
Watu 19 wamefariki dunia baada ya ndege ndogo ya abiria kuanguka ziwani wakati ikitua huku kukiwa na ukungu mzito katikati mwa Sudani Kusini. Afisa wa serikali Taban Abel Agwek amesema watu wanne tu wakiwemo watoto wawili ndio wamenusurika katika ajali hiyo. Waliofariki ni pamoja na rubani, msaidizi wake, mfanyakazi wa shirika la Msalaba Mwekundu na askofu wa madhehebu ya Kianglikana. Ndege hiyo ndogo ilikuwa imebeba abiria 23 kutoka mji mkuu wa Sudani Kusini Juba kuelekea jiji la Yirol. Picha zilizosambazwa na kituo cha Radio Miraya kupitia mtandao wa Twitter zimeonyesha mabaki ya ndege ambayo sehemu yake ikiwa imezama majini huku wavuvi wakisaidia harakati za uokoaji. Na unaendelea kuangalia Habari Wikendi, na sasa tupate utabiri wa hali ya hewa.
Habari ya Jumapili na karibu sana katika utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Mimi naitwa Sofia Kilomanga. Maeneo mengi ya nchi kwa usiku wa leo tunataraji kuwa na hali ya ukavu na kasi ya upepo tunataraji itavuma kwa kilomita 30 kwa saa kwa pwani yote, kwa pwani ya kaskazini ukitokea kusini mashariki na kwa pwani ya kusini ukitokea mashariki mwa bahari ya Hindi, na hivyo kuifanya hali ya bahari kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Hapo kesho kwa maeneo ya pwani ya kaskazini nataraji kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vifupi vya jua, huku kiwango cha juu cha joto ikiwa ni nyuzi joto 31 kwa mkoa wa Dar es Salaam. Nyanda za juu kaskazini kwenye tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua, na kiwango cha juu cha joto ni nyuzi joto 29 kwa mkoa wa Kilimanjaro. Sasa tuangazie maeneo zunguka kanda ya ziwa ambako kwenye tunataraji kuwa na hali ya ukavu kwa mkoa wa Shinyanga na vipindi virefu vya jua, isipokuwa maeneo mengine tunataraji kuwa na hali ya mawingu na ngurumo za radi. Na kwa mkoa wa Kagera katika baadhi ya maeneo ya Bukoba kwenye tunataraji kuwa na hali ya mvua pia pamoja na vipindi vifupi vya jua. Magharibi mwa nchi tunataraji kuwa na hali ya ukavu kwa mkoa wa Tabora, isipokuwa mkoa wa Rukwa katika baadhi ya maeneo Sumbawanga tunataraji kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vifupi vya jua. Na kwa mkoa wa Kigoma kwenye tunataraji pia kuwa na hali ya ngurumo za radi, mvua pamoja na vipindi vifupi vya jua. Katikati mwa nchi pamoja na mkoa wa Morogoro tunataraji kuwa na hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua. Kiwango cha juu cha joto nyuzi joto 29 kwa mkoa wa Morogoro pamoja na Dodoma. Nyanda za juu kusini nataraji kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vifupi vya jua, na kiwango cha chini cha joto ni nyuzi joto 12 kwa mkoa wa Ruvuma pamoja na Mbeya. Tumalize sasa na Lindi na Mtwara ambako kwenye tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua, na kiwango cha juu cha joto ni nyuzi joto 30 ambako kote kunalingana. Huu ndio ulikuwa utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Naitwa Sofia Kilomanga, endelea kuangalia Habari Wikendi.
Namna taarifa hiyo ya utabiri wa hali ya hewa ndio inatukamilishia Habari Wikendi kwa leo, lakini kabla hatujakuacha tupate muhtasari wa habari.
Niliahidi hapa nikiwa waziri.
Rais Magufuli akerwa na kutotekelezwa kwa maagizo yake tangu akiwa waziri. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ataka viongozi wa dini kubadili ukosoaji wa serikali. Na watu 19 wafariki dunia katika ajali ya ndege huko Sudani ya Kusini. Basi hatuna la ziada kutoka hapa Habari Wikendi. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea habari hii, jina langu ni Rehema Salim. Asanteni, na saa 2:30 tutakuwa na mizani ya wiki.